Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu wa MHAE TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tunawaangalia watu hatari katika Biblia, watu hatari wa nyakati hizi, watu hatari kwenye maisha yetu. Tuko tunaongozwa na neno la Mungu kutoka wa kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 2. Wenye kutukana, wenye kutukana. Leo tunaangalia wenye kutukana, wenye kutukana, watukanaji. Hili ni kundi la watu tunaoishi nao, tunakula nao, tunatembea nao, tunaketi nao, tunazungumza nao. Lakini kundi hili ni kundi hatari sana katika jamii yetu. Kwa nini? Kwa sababu ya mtindo wao wa maisha. Huu mtindo wao wa maisha ya utukanaji sio mtindo mzuri, na umekuwa ukiwaletea watu wengi karaha ndani ya mioyo yao, karaha ndani ya nafsi zao. Kwa nini? Kwa sababu wanavyotukana. Shida ya mtukanaji ni kwamba hachagui tusi, hachagui wakati gani mzuri wa kutukana. Yeye ni popote, mahali popote, saa yoyote anaweza kutukana bila kujali anamtukana nani, imradi tu midomo yake imezoea kutukana. Hawa ni watu ambao mimi nadhani mamlaka zinazohusika zinapaswa kuwachukulia hatua kali sana, kwa sababu nafika mahali mtu huko kwenye daladala au huko kwenye basi, nasafiri wewe na watoto wako au mama mkwe wako au dada yako au yeyote yule ambaye ni wa karibu yako na ni wa heshima kwako, halafu nakuta mtu anaporomosha tusi kabisa. Hii si sawa. Tunaomba ikipendeza mamlaka husika zitunge sheria ya mtu yeyote akitukana hadharani basi achukuliwe hatua za kinidhamu, kwa sababu wanaharibu jamii yetu, wanaaibisha jamii yetu, wanatuaibisha sana. Wanaaibisha sana. Kwa hiyo tabia hii ya watu wa namna hii ni ya kukemea kabisa. Wakemewe waziwazi, ikiwezekana wakamatwe, waadhibiwe vikali kwa namna na tabia yao hii mbaya wanayoifanya. Inawezekana ni wewe na kuonya, acha hiyo tabia, si nzuri, imewakasirisha watu wengi na kuwaumiza wengi. Kwa hiyo achana na hiyo tabia. Lakini yawezekana wewe pia ni mmojawapo wa wale ambao wameumizwa na tabia hii. Pole, mimi pia ni mmojawapo, nipeni pole yangu. Kwa hiyo watu hawa watukanaji, Mtume Paulo alimwambia Timotheo kwamba watu hawa ujiepushe nao. Mimi nikuombe, inawezekana yuko ndani ya familia yenu au yuko katikati yako, katikati ya labda ofisini kwako au kwenye biashara yako au popote pale. Hebu jaribu kujitenga na watu wa namna hii, maana watakuaibisha, watakufedhehesha. Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Endelea kufuatilia vipindi hivi, ni muhimu sana na vitakupa baraka kubwa. Usiache kusubscribe ili kuniunga mkono.